Kufanya mazoezi asubuhi KMC hapa. Wao jana vitimbwi asubuhi vimetokea.
Lakini si walizuiliwa?
Ujana vitimbwi wameroga KMC na Yanga uwanja wao.
Walizuiliwa Mandala.
Sisi tunakimbia, hatutaki uwanja wenu tena. Simba kwa mpira wewe Simba Mpanzu kupata matokeo yale. Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Tumepiga mpira mkubwa draft football. Unajua draft football kama kete zinachezwa hivi tu.
Ndio nimeliona hapa.
Lakini ufungi. Kila ukija Mpanzu akifika kwenye goli anadondoka tu. Wameroga uwanja, sisi tunahama, tunaondoka, tunaachia uwanja wao.
Hamtaki hata kusikia hizo habari.
Hatutaki sisi. Nisikilize. Sheria inaruhusu. Kama unaona kuna shida wote unahujumiwa kwenye uwanja unaondoka. Kwa sisi tumepanga. Basi tunalipa hela yetu. Tunatembea na kodi yetu mfukoni. Sisi tunaondoka tunaenda kwa ndugu zetu Chamazi. Bora tupande magari manne manne Chamazi kuliko zama kama hizi. Fitina zimeanza leo asubuhi kama mliona KMC anang'ang'ania kufanya mazoezi kwenye uwanja, na mimi nilijua tu kama leo ushindi utakuwa shida.
Sio kiwango cha JKT kimekuwa bora leo kwenye kuzuia Mandala.
Kwa hiyo hiyo JKT sio bora kote, ikae bora kwa Simba. Kote huko isiwe bora kote, ikae bora kwa Simba.
Wanasema anapocheza na timu kubwa anazikamia, ndo kama hivi.
Ahadi waliopewa, nisikilize. Ahadi waliopewa, sio wameambia kitoa sare na Simba hapo milioni 20, wakachukue sasa kwa GSM.
Kumbe.
Wakachukue. Sare sio wanajiua pale leo. Wako wanadondoka mtu kaja gula shingo ili apate sare. Simba timu kubwa, popote utake usitake pointi tatu utatoa kivyo vyote. Hii kauli inarudia kila siku. Unapoambiwa timu kubwa kuna vitu vingi, yani timu kubwa taka usitake pointi tatu utatoa.
Kwa hiyo kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha
Ndio hiyo hapo uone. Yaani taka usitake pointi tatu utatoa. Hiyo dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu hata jioni. Simba sio timu ya kuikatia tamaa.
Mandala anasema refa alikuwa familia kwa.
Sio familia, mpira si dakika 90. Kwa hiyo kama mchezaji anakatwa kwenye box aachwe. Faulu inatokea kwenye box aachwe. Na kuuliza nyinyi waandishi, faulu inatokea kwenye box aachwe.
Kwa hiyo umeona kwa macho yako ile ni foul Mandala.
Na kuuliza swali wewe, kote tuliangalia mpira na mpira mchezo wa wazi. Huku mpira upo huku, mpira upo katikati huku, mchezaji anamfanyia faulu kwenye boksi, anamvuta shati makusudi, refa aache. Mpira ni professional. Kocha akasomea mambo ya mipira, anajua sheria kitaalamu tunaita rules of football. Rules of nini? Football. Kwa hiyo haachi kufuata sheria kisa nyinyi waandishi. Yaani ati refa asipate sheria kisa kusemwa na waandishi. Hawezi, yani taka msitake. Simba pointi tatu lazima tunachukua na tunaondoka. Na huu uwanja tunahama. Uongozi wa Simba, natoa ombi mimi hapa. Au wana Simba tushagundua huu uwanja washaanza kuchezea. Tunatakiwa tuame turudi twende Chamazi kwa ndugu zetu.
Mandala, kituo kinachofuata ni Singida. Kwa Simba yuyo ilionyesha kiwango cha leo dhidi ya Singida ambaye amejipapatua msimu huu. Nafasi ya 4 si haba. Unaionaje mechi hiyo dhidi yao?
Ili uelewe kwa nini tunasema uwanja watu wameuchezea. Shangaa Kagera tunashinda goli 5 hapa tunapata ushindi kwa shida. Watakuwa ujiulize hilo swali.
Mpaka gasi upo chini chini.
Nauliza swali, yani unatakiwa uelewe kwa nini tunasema uwanja umechezewa. Kagera tunashinda ushindi mkubwa. We Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Kuna kitu kimewekwa hapa. Mimi na hakuna.
kitu gani hicho?
Simba ya Mpanzu wa mpira draft inapigwa chips mayai. Yani kuna pasi zilipigwa pale, mara mwisho kuiona ilikuwa Manchester na Manchester na Barcelona UEFA. Pasi zilipigwa kule nyuma kule. Draft passes kwa zinapigwa tu zimeenda. Yule Mpanzu hatari. Yaani Simba ilikuwa kama mboga iliyokosa chumvi. Mpanzu alivyokuja kaongezea chumvi. Lakini watu wameshirikiana kwenye uwanja. Tunahama, uwanja tunahama.
Kwa hiyo Mandala, mnataka kukimbia geto lenu?
Tunahama kwa sisi wapangaji.
Geto.
Mpangaji nisikilize.
Au mmefia geto tayari?
Mpangaji anatembea na kodi mfukoni. Popote anaenda. Yaani mimi natembea na kodi yangu. Tunahama. Sasa tuweze watu tuletee si fiti na sisi tunaangalia tu hapa.
Nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuambia karibuni geto. Leo geto mnaliona chungu.
Tunakaribisha kweli yetu. Kumbuka sisi watu wapangaji. Sisi tumepanga na wale wamepanga. Lakini inawezekana wewe mpangaji mmoja ukajipendekeza kwa baba mwenye nyumba mkatufanyia madudu madudu sisi tusipate nini matokeo. Walichokifanya Yanga wameshirikiana baba mwenye nyumba. Tunahama uwanja tunaenda Chamazi.
Kwa hiyo kati ya Simba sasa na Yanga, nani mwanaume ambaye atabaki geto?
Singida.
Nani mwanaume?
Ambaye atabaki geto?
Hamna mwanaume, wote si wanaume. Wote si wanaume. Nani mwanaume, mwanaume nani?